Michael, si nilikwambia toka jana uondoke wewe? Haya, unafanya nini hapa kwangu? Mimi nimekwambia sikuhitaji Michael. Utembee na marafiki zangu. Na leo bado unachezea vitu vyangu. Michael, bado ninakutunza wewe Michael. Nakulisha, nakuvisha. Eh? Michael, unapendeza kwa ajili yangu mimi. Leo unanisaliti. Michael.
Happy. Kama ukitambua kwamba mimi ni mwanadamu, mimi nakosea unajua. Eh?
Michael,
Sasa hichi unachokizungumza tumeshamaliza jana. Leo tena tunarudia kuzungumza hicho hicho. Maana yake nini lakini?
wewe ulivyokuwa unafanya kwanza ulikuwa hujui kwamba nakosea? Eh? Michael, nasaidia wazazi wako. Michael, nimekusaidia. Makosa yale yale unarudia kila siku. Nenda nyumbani kwenu. Eh? Kila kitu unachoomba Michael nakupa. Michael, unataka nini kwangu? Nimeshasema Michael, full stop. Sikutaki hapa nyumbani kwangu, naomba uondoke.
Kwa hiyo unaninyanyasa sasa. Si ndivyo?
Michael, nimesema rudi. Yaani habari ya kukunyanyasa ya kufanyaje hiyo sijui, ila nimeshakwambia sikutaki humu ndani, uondoke Michael.
Hapana, usinifanyie hivyo eh. Sasa mimi wewe ukinifukuza mimi nafikiri nitaenda wapi? Kama ukitambua kwamba hapa mimi mjini bila wewe mimi siwezi kuishi.
Rudi kijijini kwenu. Eh? Nenda katafute kazi Michael, katafute kazi ufanye. Wewe ni mwanaume Michael. Nitakulea mpaka lini? Katafute kazi ufanye. Nimeshasema mimi na wewe mkataba umeisha baba, rudi kijijini.
Happy. Hivi
Michael, nimesema sikutaki, hata vitu vyangu sikutaki. Nimesema ondoka hapa kwangu, ndani kwangu ondoka, sikutaki.
Nimechoka. Naomba unielewe. Tena naomba
Mariam, naomba basi unisikilize tafadhali, tafadhali naomba unisikilize.
Hai, nikusikilize nini?
Mariam, mke wangu, unaenda wapi sana mabegi?
Naenda kwetu.
Mariam, mimi ni mumeo. Naomba basi tuzungumze.
Nimechoka. Robert, nimechoka. Tena naomba unisikilize, nimechoka mwanaume, nimechoka. Nimechoka humo ndani kula kisamvu, dagaa, kihaji, matembele, nimechoka. Nimechoka Robert.
Lakini hicho kitu unachokizungumzia, hicho ni kipindi cha mpito, mimi na wewe tunapitia tu. Sio tumeumbiwa hivyo wakati wote.
Kila siku nina kazi ya kuongea humu ndani. Robert, nimechoka. Nimechoka kuimba wimbo wa taifa humu ndani. Kila siku tafuta hela, tafuta hela, haunielewi. Robert, tafuta hela. Nimechoka na ninaenda kwetu.
Mariam. Mariam. Mariam.
Hali za huko? Si jambo, ni mzima. Ndiyo, si jambo, naendelea vizuri. Sijui wewe. Tupo. Ndiyo.
Mama huyo.
Hey, wow. Wow mwanangu. Wow. Karibu mwanangu.
Asante mamangu.
Karibu sana.
Ndiyo, naona upo.
Ndiyo mwanangu.
Ehe, niambie mamangu.
Nalo mwanangu.
Naona uko vizuri sasa.
Yaani niko ngangari.
Mama bwana, hujaacha tu mambo yako na wewe.
Sijaacha mwanangu.
Ndiyo.
Bado niko hivi.
Wacha we.
Sasa mara baba.
Kwanza shikamoo.
Pole na safari.
Ah, mimi nashukuru Mungu kwa kweli nimefika salama.
Ndiyo.
Ah, unajua mama, hata mimi mwenyewe huko nilikokuwa akili yangu yote ilikuwa kwamba mama, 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 mama.
Ndiyo.
Nimefurahi sana maza, nimekuta uko vizuri.
Ndiyo.
Jambo la kushukuru.
Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona uko mzima na furaha tele.
Ehe.
Karibu ndani.
Mama, ondoa shaka. Vipi sasa, kwanza umeandaa? Masuala yetu, masuala ya kula kula bwana mama. Si unanijua mwanao lakini. Yapo. Wacha we.
Nenda.
Yapo.
Kuna mdogo wako nilimwekea. Nenda kafanye.
Wacha we.
Mimi nakuja.
Ila mama hilo limeisha hilo.
Sawa kabisa.
Basi sawa mama, wewe unaona? Endelea kuongea na simu basi. Mimi nipo ndani.
Tangulia.
Utanikuta.
Basi haina tatizo.
Ah, tuko pamoja mama.
Wewe Mariamu una nini? Unalia nini? Umefanyaje? Si uongee.
Vipi jamani, mbona kuna makelele hapa? Kuna shida gani?
Kwa analia tu moja kwa moja, mimi namuuliza hata aniambie amepata tatizo gani?
Baba, mimi yule mwanaume nimemchoka. Kila siku ananinyanyasa, ananipiga, chakula hanipi. Baba, mimi yule mwanaume nimemchoka.
Basi inatosha mwanangu Mariam, inatosha. Lakini kwanza nataka kujua kwamba hiki unachokisema una uhakika juu ya hili?
Baba, mimi nina uhakika. Na ndio maana nakwambia mimi yule mwanaume nimemchoka.
Lakini mzee Mgaya, kila siku nakwambia mimi huyu mtoto anapigwa kila siku, hutaki kunielewa. Mimi nikikutana na watu wanaambia mwanao kule anapigwa kila siku, hutaki kunielewa. Sasa yone leo angalia alivyopigika mpaka analia kutoka kule mpaka hapa. Sasa kwa nini wewe usichukue hatua?
Sasa nisikilize nikwambie mke wangu. Iko hivi, sio kwamba mimi nilikuwa sikuamini wewe wala simwamini binti yangu, hapana. Nilichokuwa nakitaka mimi nipate uhakika juu ya hili, lakini tayari mpaka sasa nimeshaona kabisa yule kijana ni mtu ambaye afanya ananyanyasia mimi binti yangu, na ni swala ambalo mimi sintakubaliana nalo. Sasa nasema hivi, pokea mwanao mabegi, ingieni ndani, lakini hili swala niachieni mimi, nitalimaliza mimi. Haiwezekani. Mimi ndio nitajua nini cha kufanya.
Hapo sawa. Twende ndani.
Haiwezekani hata siku moja. Mimi mzee Mgaya, mimi wa kunyanyasiwa mwanangu kiasi hiki, huyu kijana atanijua mimi ni nani. Yaani lazima nijue mimi ni nani. Kijiji chote kinanijua mimi mzee Mgaya ni nani kwenye ulimwengu. Nitamfanya kitu kibaya sana. Binti yangu ndio huyu huyu. Afu na ulikuwa unakuja kunitesea mtoto wangu. Yaani nitahakikisha kivyovyote vile mpaka anamwacha mtoto wangu. Nitafanya kila liwezekanalo. Mimi ndio mzee Mgaya bwana.
Wazee wangu mimi nimekuja. Mimi ujio wangu hapa ni kwamba nimemfuata mke wangu Mariamu. Kuna ugomvi kidogo umetokea mimi na Mariamu. Sasa nashangaa tu mtu anachukua mabegi na kuondoka. Sasa sielewi tatizo ni nini. Na wakati ugomvi wenyewe tunaweza tukakaa mimi na yeye tukazungumza na ugomvi ukaisha. Lakini cha kushangaza mke wangu kachukua mabegi na kuondoka nyumbani kwangu.
Hivyo una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe una akili? Hivyo wewe una mke hapa?
Mariamu huyu mke wangu.
Nani kakwambia Mariamu mke wako? Sasa nisikilize nikwambie. Wakati nakuozesha binti yangu sikukwambia kwamba mwanangu mimi ni ngoma ya kwenda kupigwa kila wakati. Sio makubaliano yetu hayo. Sasa nasema hivi, tena imekuwa bahati nzuri umejileta wewe mwenyewe. Naomba uache talaka hapa alafu uondoke. Huna mke hapa.
Wewe unasema una mke hapa. Mke gani? Kila siku unanipigia mwanangu, kila siku unampiga mwanangu. Mpaka majirani anakuja kuniambia, lakini nilinyamaza na kukaza roho, nikijua kwamba ni mapenzi yenu siwezi kuyaingilia. Siku hiyo umempiga mwanangu mpaka anakuja hapa nyumbani analia, nusu anazimia. Wewe unataka kumpiga mwanangu, unasema ugomvi kidogo. Kwanza usinichanganye. Unasema ugomvi kidogo, ugomvi kidogo ni ugomvi kidogo, unataka uue au akalaze hospitalini au mvunje mkono.
Lakini mimi sijafanya hayo. Mimi
Hapana.
Hujayafanya wapi?
sijawahi kumpiga mtoto wako hata mara moja.
Ah, kwa hiyo huyu yeye ni mjinga na ni mwongo pia amekuja kutuongopea, si ndio?
Baba, mimi huyu mwanaume simtaki. Tena simtaki. Naweka hapa talaka yangu sasa hivi. Mimi huyu mwanaume baba simtaki.
Wewe kijana nisikilize kwa makini.
Keshafika hatoki nyumbani.
Na pia tusipotezeane muda. Nimesema wewe hapa huna mke.
Huna mke kabisa, naomba uache talaka hapa afu uondoke. Na siku nyingine sitaki kukuona hapa. Na utakiwa pia ujue kwamba mimi nani. Nafikiri unaelewa. Acha talaka, ondoka. Katafute mwanamke mwingine ambaye atakubali kupigwa kama ngoma, sio mwanangu mimi. Nafikiri umenielewa.
Lakini mzee wangu, mimi sijamkosea kitu chochote na
Sio mzee wako mimi, naomba uondoke. Ondoka. Paka wewe. Ala.
Robert, mimi nimekuja kufuata hapa. Twende kazini. Unajua leo tumechelewa sana. Na sijui kwa nini upo katika hali hiyo. Kuna shida gani kwani?
Ni kweli ndugu yangu Joseph, mimi kuna kitu kinanitatiza sana. Yaani kuna mambo yamejitokeza hapa kwangu, nahisi kama vile dunia nzima imeniangukia mimi.
Sasa unaposema unashindwa hata kuelewa na unasema una tatizo na mpaka sasa hivi hatujaenda kazini. Hebu hilo tatizo gani kwanza? Shida ni nini hasa?
Shemeji yako Mariam.
Sasa Mariam ndo akusababisha uwe katika hali hii rafiki yangu.
Mimi na Mariam kuna ugomvi kidogo tu ulikuwa umejitokeza. Lakini wakati nikiendelea kuzungumza naye, Mariam alibeba mabegi na kuondoka nayo. Lakini cha kushangaza kaenda nyumbani kwao. Sawa? Mimi nikasema sio vyema kwamba mke wangu kwa nini aondoke, ngoja nimfuate huko huko alipoenda. Namfuata nyumbani kwao, nakutana na wazazi ambao tayari wamesha, yani wazazi wake hawahitaji kabisa kuniona mimi. Hawataki kabisa kunisikia. Japo nilijaribu kuzungumza nao kuhusu mke wangu Mariam, lakini hawakujaribu kunielewa hata mara moja. Baba na mama wa Mariam hawataki kabisa kuniona. Tena hawataki kabisa kunisikia. Na hivi ninavyokuambia wamenifukuza mimi kule nyumbani kwao.
Sasa leo unaniambia kama shemeji ameenda nyumbani kwao na wazazi wake wamekwambia hivyo. Hatuwezi jua tatizo linaonekana umemfanyia tatizo kubwa. Kwa nini mpaka abebe mabegi?
Hapana. Joseph, wewe ni rafiki yangu. Tena wewe rafiki yangu zaidi ya ndugu. Sawa? Kama kuna kitu ambacho nimemfanyia Mariam, basi mimi ningekwambia. Sawa? Mariam ameondoka hapa anadai kwamba ameshindwa maisha ya riziki, maisha ya njaa, maisha ambayo tunapitia sisi kila siku. Sijui unanielewa? Yaani nimejaribu kuzungumza naye mke wangu kwamba hiki ni kipindi kifupi tunachopitia, lakini ameshindwa kunielewa. Kaondoka kaenda nyumbani kwao. Sasa sielewi kwamba kuna kitu gani kingine ambacho kinasababisha mpaka wazazi wake wenyewe wanakuwa wananichukia, hawataki kabisa kuniona.
Sasa maisha ni magumu kwa mwanadamu, ni swala la kawaida. Leo unaweza ukapata, kesho ukakosa. Sijui umeelewa sasa. Sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu, usiwe katika hali hiyo. Yes, ameondoka kisa maisha magumu. Twende tukafanye kazi. Tukishatoka hapo, Tukishatoka hapo ndo tutakuja kujadili swala. Tutakuwa na sisi tuna hela. Wewe usiumie roho ya aina yoyote. Sawa? Hebu hiyo mambo achana nayo kabisa. Wao si wamekufukuza? Sijui umeelewa sasa? Kama Mungu kakupangia ipo, ipo tu rafiki yangu. Na kama haipo, jua tu kabisa haipo. Unaweza ukang'ang'ania paracetamol afu ikaja kukuua. Si umeelewa? Nikuulize swali. Hapa kijijini mwanamke ni yeye shemeji peke yake?
Lakini Joseph, mimi bado nampenda Mariam.
Hata kama najua utaumia kwa kipindi kifupi, lakini vumilia, fanya kazi. Sisi tufanye kazi kwanza.
Yaani mwanangu, wajua leo umenifurahisha kwa kitendo hiki, umenifurahisha roho yangu, umenifurahisha. Laiti kama ungekuwa na uwezo wa kufungua huo moyo wangu ukaangalia, jua mimi nimefurahi kiasi gani.
Yaani mama, mimi Mariam siwezi kukuangusha. Ila mama, mimi nakwambia ni kitu hichi. Naomba umwambie baba mkazanie yule mwanaume anani arudi nani atoe talaka. Sawa mama.
Yaani ulivyonifanyia hivyo, lazima si unamjua babako, nikiongea hajibu. Babako akija hapa, wewe unanuna, unakaza, unakuwa na huzuni, halafu hata akikwambia mpelekee maji ya kunywa unampelekea ukiwa umenuna. Acha kushika nisikilize. Mimi sio bibi yako huyo. Mimi mama yako. Wewe sheka.
Baba mkali.
Unakunja uso ili na mimi ninavyomkazania, kwa sababu mimi si unajua kwangu haongei.
Nikimwambia anatekeleza, lazima nitamkalisha chini nimwambie akufuatie talaka yako. Kwa hiyo akija hata usichekecheke wala mpelekea chakula usichekecheke hata kidogo.
Nye.
Ukifika unakuja unanuna, sio unamchekea. Na ninakutakia maisha mazuri, sio pale ilipokuwa.
Fly.
Wewe cheka tu hapo. Mimi roho yangu inaniuma, lakini leo nimefurahi.
Mimi yani nakupendeaga hapo tu mama wangu. Maana najua unanipenda.
Nakupenda sana mwanangu, tena mwanangu wa pekee. Hey. Yaani utoke hapa kijijini uende hata mjini.
Amna.
Ukienda huko mjini na mimi hata siku moja niambiwe naenda mjini niseme na niwage wenzangu hapa kijijini. Na mimi safari hii silimi, naenda kumtembelea mwanangu mjini.
Yaani hilo limeisha.
Yaani nitafurahi.
Yaani hilo mama, yaani hilo limeisha. Mimi tena Mariam. Hey, watakoma hapa kijijini. Na kwa leo bwana ndo nishaondoka.
Sasa shoga yangu, nisipoteze muda.
Ndiyo. Ndiyo shoga yangu.
Leo mimi nimekuja kwako kukuletea taarifa kwamba kule kazi nimeimaliza. Kwa hiyo binti yangu yupo huru, yupo nyumbani karibia wiki ya pili sasa hivi. Sasa ni kazi kwako. Kama tulivyoelewana mipango yetu ile, tusiangushiane, si unaelewa?
Shoga yangu, kwanza nikupongeze.
Nashukuru.
Nilikuwa nasubiri jibu tu kutoka kwako.
Ndiyo.
Kazi iliyobaki ni kidogo tu. Mwanangu kwani kaisha rudi hapa kijijini?
Yupo.
Yupo ndugu yangu. Hilo nimeshukuru sana shoga yangu. Unajua nimeshukuru, nimefurahi sana. Tena sana tu.
Yaani hunizidi mimi. Yaani hapo mimi ndio maana nimekuja jioni hii. Mzee ametoka, nikaona ngoja nije nikupe taarifa kwamba ajipange, kazi yangu niliyoifanya imeisha.
Mama. Shikamoo.
Marhaba za huko mwanangu.
Salama tu kwema.
Kwema, si unaona mwanangu mwenyewe ndio huyo hapa.
Ndiye mwanao.
Eh, mama. Ndio mwanangu huyo. Chema hicho.
Baba unaye.
We!
Umejitaji
Weje nikizunguka mimi mwenyewe roho.
Kwa sababu hata nimemsahau, hata ningekutana naye. Yaani hata ningekutana naye kabisa, hata sijui kwamba ni mwanao.
Mwenzangu. Nasubiri hiyo siku ya harusi shoga yangu.
Yaani siku na vile wanaendana, sijui hata itakuwaje huko.
We acha shoga yangu, we tutacheza tutakunywa.
Nitacheza vibaya sana.
Unajua nikwambie kitu Mariam. Unajua kiukweli mimi nakupenda sana. Unajua? Unajua toka nimefika hapa kijijini hakuna mwanamke mwingine ninayempenda kama wewe. Hey, nakupenda sana.
Kweli. Unanifanya nakuonea aibu. Nimefurahi kusikia hivyo. Ila kwa leo sina nafasi sana ya kupumzika na wewe, maana kuna vitu nyumbani sijafanya. Naomba niende nyumbani mara.
Angalia bwana, sio kaniua mtoto wa mwanamke mwenzio.
Kidogo tu.
Kweli?
Kidogo. Au utataka niambie huku mjini hamna mwanamke mwingine?
Mbona haraka hivyo? Eh?
Amna, kuna kazi mama alinipa afu sijamalizia.
Hapana, unajua nikwambie kitu kimoja.
Amna, tutaonana. Tutaonana. Kwani wewe shida yako ni nini? Shida yako iko wapi? Tutaonana.
Mimi shida yangu na fly hivi ninavyokuwa na wewe mara kwa mara unajua.
Unakuwa kwa majani?
Bwana, si unajua tena huko tushafika kijijini mama wangu tena.
Basi sawa, ngoja basi mimi niwahi nyumbani mara moja. Tutaonana baadaye.
Hapana, mimi furaha yangu ni kuwa na wewe unajua eh.
Kweli. Kweli, amna, baadaye tunaonana na wewe.
Usinifanyie hivyo bwana.
Sawa? Sawa? Baadaye.
We. Hivi wewe unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako eh? Kwa rafiki yako kuanzia asubuhi mpaka jioni hii. Haujui kama una mume? Eh? Wewe hujui nyumbani umemwacha nani?
Mume wangu.
Umemwacha mume wako eh? Kwa hiyo mimi nitoke kazini nije nianze kujipikia, si ndio? Asa unajua umebadilika. Umebadilika kisawa sawa. Nataka uniambie umetoka wapi na si vinginevyo. Asa umetoka wapi wewe?
Nimekwambia nimetoka kwa rafiki yangu.
Hivyo ni rafiki yako gani ambaye nani bwana wewe? Mnajua nyinyi wanawake mnaweza mkasababisha sisi tuonekane wanaume kama vile hatuwatendei haki. Sasa wewe umetoka kwa... Lakini nyinyi wanawake nyinyi wanawake mnaweza mkasababisha sisi wanaume ionekane kama vile sisi tunaongea sana au tuna madharau. Eh?
Kila we mtoto wewe, mimi mwenyewe nakwambia nina mama yangu. Robert.
Niambie ndugu yangu.
Unajua hakika mimi sipo sawa. Sipo sawa kabisa.
Joseph ndugu yangu. Yaani wewe haupaswi kumuelezea mtu yoyote kama ukiwa haupo sawa. Mimi nakujua wewe. Nina muda mrefu sana naishi na wewe. Kwa hiyo nakujua kindakindaki hapo ulipo. Na ndio maana hapa wewe umeniwahi tu kwamba kuniuliza au kuanza kuongea kwamba wewe haupo sawa. Lakini muda mwingi ambao tupo hapa na kuona kabisa kwamba haupo sawa. Hebu niambie, una shida gani?
Kwa sababu gani nakwambia siko sawa? Shemeji yako amekuwa ni mtu ambaye ananisumbua sana. Yaani ananisumbua, unajua kunisumbua? Leo Robert shemeji yako anafikia anaondoka asubuhi, anarudi saa 2 mpaka saa 3. Ukimuuliza na kujibu shiti.
Ama kweli dunia ya duara. Yaani ndugu yangu, kitu ambacho unakisimulia sasa hivi ama kitu ambacho unaniambia mimi sasa hivi, kikweli kinanipa wakati fulani hivi wa kuanza kufikiria kwamba duniani hapa kila kitu kinakwenda na kuzunguka. Hizo habari ambazo unanipa wewe kuhusu shemeji ni habari ambazo nilikuwa natoa mimi kwako, kwamba kila siku nilikuwa nakwambia kwamba mimi mke wangu amekuwa mtu wa tabia hizi. Wewe ulikuwa ukisimama na mimi kila wakati. Wewe ulikuwa unatumia muda mwingi kuwa upande wangu kwa ajili ya matatizo yangu mimi na mke wangu. Lakini leo hii unakuja kuniambia tena wewe habari hizo kwamba mkeo naye ameanza kukusumbua. Nashindwa kukuelewa kabisa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa hicho kitu ambacho unapitia wewe, labda tu nikwambie, mimi siwezi kukupa ushauri mwingine wowote zaidi ya kukwambia yale maneno ambayo uko ukiongea na mimi, kwa sababu hao ndo wanawake wetu, na tukio ambalo limenikuta mimi ndo tukio ambalo limekukuta wewe pia.
Robert, subira. Robert, shemeji yako amefikia hatua anaondoka saa 11. Anaondoka saa 11 Robert. Namuuliza kama mke wangu naenda wapi? Anakuambia fata maisha yako. We pita hivi na mimi nipite hivi. Robert, inauma. Robert, naumia. Nateseka Robert. Sasa leo unaniambia nivute subira.
Naelewa wakati gani ambao unapitia, kwa sababu hicho kipindi ambacho unapitia hata mimi pia nimepitia, ndugu yangu.
Naumia. Hapana, mimi nimeshindwa rafiki yangu.
Usiseme maneno kama hayo, kwa sababu mimi napendaga kutumia msemo mmoja hivi kwamba mwanamke ni mtu au kiumbe cha kuishi nacho kwa akili sana. Sasa kama tunagundua ni kiumbe ambacho cha kuishi nacho kwa akili sana, na ndio maana tunarudi pale pale kwenye kuvuta subira juu yake. Hebu jaribu kukaa naye chini, alafu mpe muda, utakuja kugundua tatizo lipo wapi na mambo yote yataisha haya. Sawa ndugu yangu Joseph,
Hata huo muda rafiki yangu. Yaani Robert, ni bora ungekuwa una nyumba labda ya kupangisha ukampa muda mpangaji, ila sio kumpa muda mke wako.
mimi nakuhakikishia ukikaa naye vizuri atakuwa sawa.
Wazee wa mapointi hao. Wazee wa madili na maishu. Oya, changamka wewe. Kuna vitu vipya leo nimewaletea sasa. Ah, sawa, nimeshajua. Sasa nimeshafika mzee wa mipango na madili.
Hivyo chitoboche wewe. Uza mwamwa ujue wewe. Haya.
Kwa mimi zangu mimi nileta madili hapa, mnaniona mimi zangu, si ndio hivyo?
Wewe leo una dili gani?
Una mpango upi?
Oh, mimi na mipango mikubwa.
Ipi?
Mimi sio wa hapa mimi.
Unajua wewe mbea wewe chitoboche wewe. Watu umetukuta tumekaa zetu hapa, hujui kinachoendelea. Oh, mipango ipi? Yaani huna akili bwana.
Unajua nyinyi muda mwingine anashindwa kuwaelewa. Wewe bwana, Kama una dili la maana, hebu njoo kae basi hapo tuambie hilo dili lenyewe bwana.
Sasa ye, wewe umeona mimi napenda kukubali sana wewe. Lakini wewe mwenzio, oh jamaa mimi simpendi kinoma yani.
Ah, dadeki.
Haya. Sasa Chitoboche.
Hebu wewe si umekuja kwa sababu ya mishe hapa. Hebu tugee huo mishe yenyewe tuijue.
Sasa mimi ndo mzee wa michongo, sawa? Yaani unasikia? Wewe bwana, mimi siwezi nikaongea na huyu mwenzio huyu. Sawa? Mimi yani huyu hapa, hata nipo kule nikimuona huyu yupo hapa, mimi naondoka. Ila sema kwa sababu leo na mchongo, sawa? Na nimekuona wewe ndo maana mimi wewe ndo mwanangu wa faida. Mwana kuna dini la Simoni ametoa. Sawa? Nimepigiwa simu, sawa? Na bwana Lasi. Bwana oya, kuna msiba huku wanatakiwa watu wa nini? Wakwenda kulia. Kwa kama mko fresh tunaingia mjini.
Haya sasa. Ana akili huyu.
Mimi naongea mnacheka.
Wewe tatizo lako Chitoboche, ndio maana nakwambia mara nyingi wewe huna akili. Tena weza mwamwa kabisa. Yaani sisi tutoke hapa twende huko mjini twende tukalie. Hivi hivi una akili sasa wewe?
Alafu sio sina akili mimi.
Wewe huna akili.
Wewe ndo huna akili na huna elimu. Ndo maana mambo haya unaona ya kigeni, lakini huko dunia sasa hivi utandawazi. Mimi ndo maana naongea na huyu kidogo ambaye amesoma soma.
Kweli.
Wewe hujasoma wewe, kwa mambo ya
Wewe baba, kwa vile umesoma naye, mwende mkalie.
Ila ndugu yangu, kama dili lenyewe ni kama hilo, alo hapo umenikosa kwa kweli. Labda pengine uzungumze kitu ambacho kinaweza ikawa kinatija katikati yetu. Kwa sababu huwezi mtu kutoka hapa ukaenda kulia kwenye msiba wa mtu afu tena ukapata hela.
sasa hapo mnachagua kazi sasa.
Yaani amezungumza kitu ambacho cha kipumbavu ambacho sasa hivi naanza kupata picha kwa nini wewe unamtoa akili huyu bwana.
Ah, kwa mimi mpumbavu.
Sana.
Mimi sina akili.
Mbea.
Tatizo wewe hujasoma.
Lini utakuwa wewe?
Kwa
Na hata kama waliyesoma ndo waende wakalie.
kuna dili lingine. Ile la kwanza usiamtaki.
Sawa.
Kuna dili lingine. Huyu bwana tungemtumia sana kwenye hili dili. Ila huyu bwana ni mvi tu, busara hana.
Hivi Chitoboche. Mimi nimekwambia hivi, bwana ndugu yangu Robert. Kizembezembe, yani hivi msiba kuna sherehe ya msiba wewe. Mimi ndo maana nakwambia hivi wewe Chitoboche umefanana na kuku. Nyinyi ndo mna akili. Mwende mkalie huko mjini, mkafanyeje mpate hela. Mimi hela za huyu Chitoboche sizitaki.
Sawa, hebu niwape dili lingine. Hivi mnajua kama mimi kesho kutwa tu hapa tunaenda kuoa?
Haya.
Mnacheka.
Kuna dadeki.
Mimi nazungumza vitu ambavyo vipo. Sawa, mimi naenda kuoa. Huyu bwana na haya mamvi yake angetusaidia sana.
Wewe akili kwenye kazi kama hizi za kipuuzi.
Ah.
Sikiliza, yaani mara 10 bora tuache sisi, mimi sisi wawili hapa tuwe tunazungumza mambo yetu ya muhimu kuliko hizi habari zako za kishenzi shenzi.
Sasa huyu unaongea naye nini huyu naye?
Kiukweli
Mimi naomba tutatafutana baadaye ili uje unishauri kwa vitu vingine.
basi haina shida.
Ila sio hili.
Ah? Wewe mchizi wewe. Au unasikia huyu mwenzio mimi namfuatanga mara kadhaa, namueleza ukweli mwanzo pale kwake aniona mimi mbea.
Unajua wewe nawe umekuwa unachanganya changanya. Kila siku leo unazungumza hiki, kesho unazungumza hiki. Kwa hiyo ni sometimes tunakuwa tukuelewi. Sawa, jaribu kuwa kupunguza maneno maneno mengi.
Sasa tatizo yani mambo yanavyozidi kujiri ndivyo mambo yanavyozidi kuwa mengi.
Sasa wewe mzee, muda wote mimi naongea hunijibu, ina maana wewe unanidharau au unachukuliaje hili swala?
Unajua mke wangu, kama nilivyokuambia hapo awali, kukaa kwangu mimi kimya au kuendelea na ratiba zangu nyingine sio kwamba silifuatilii hili swala. Hili swala nalifuatilia kwa ukaribu mno. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hili mke wangu.
Kinachotakiwa yule kijana atoe talaka, huu mtoto awe huru, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa yeye ni mke wa mtu. Sisi tunakaaje hapa ndani vipi? Tunakaa naye siku zote tumekaa naye. Halafu wewe ukishaamka asubuhi kwenye shughuli zako tu, kila siku kwenye shughuli zako tu, hata ile swala umelifumbia macho limekaa kimya, hata ulihangaiki. Na yule kijana ni mkorofi, anaweza akamkuta huko njiani akampiga akamuumiza.
Nisikize nikwambie kitu mke wangu. Kama nilivyokuambia hapo awali kuhusu kwamba yule kijana anaweza kumuumiza binti yetu, ondoa shaka juu ya hilo, kwa sababu nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba hapa kijijini mimi watu wananifahamu kwamba mimi ni nani.
Hilo nalielewa.
Si unafahamu mke wangu?
Ndiyo.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, na huwa pia sipendi kabisa utani kwa watoto wangu. Kwa hiyo yule kijana atake talaka atatoa, asitake pia talaka atatoa. Yaani hilo ni swala ambalo ni lazima, haliepukiki hata kidogo. Nafikiri unanifahamu vizuri mke wangu.
Kwa sababu nini hofu inaponijia mume wangu ni kitu kimoja.
Ndio.
Yule kijana ni mkorofi sana, anaweza akamkuta huko njiani akampiga, akamuumiza. Hata tukienda mahakamani hatuna haki sisi, ana haki yeye kwa sababu bado yeye ni mke wake, akidai kwamba ni mke wake, na iwapo amesharudi hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe fanya mpangilio kati ya siku mbili tatu hizi, muite yule kijana, mfuate kwa wazazi wake, atoe talaka au mtoto awe huru, ili mtoto awe huru.
Mke wangu mimi sio najaribu, nafanya. Yaani mimi nafanya, sijawahi kujaribu hata siku moja. Yule talaka anatoa. Yaani talaka anatoa. Mimi ndo mzee Mgaya bwana. Sipendi ujinga kabisa. Nasema haya kwa sababu ninayo, nia ninao na uwezo pia ninao. Nadhani unafahamu ni kwa nini mimi niko hapa kwa wakati huu. Na endapo ukisema kwamba hujui kwa nini mimi niko hapa nitashangaa sana. Kilichonifanya mimi mpaka niwe hapa kwa sasa, mimi nahitaji uandae talaka kwa ajili ya mwanangu basi, wala si vinginevyo. Na nahitaji hili jambo ulifanye kwa wakati.
Lakini Mariamu ni mke wangu mzee. Na nilizania kwamba uji wako kwamba hapa ni kwamba tunaweza tukazungumza kuhusu mambo ya Mariamu. Lakini na wewe tena unakuja tena hapo na unaanza tena kunifikia kuhusu kuachana na Mariamu.
Unajua kijana unadharau sana. Nasema unadharau kwa sababu labda nikuelekeze tu kitu kimoja. Mimi sijaja kwa ajili ya kupoteza muda hapa. Ninachohitaji kutoka kwako ni wewe uandae talaka kwa ajili ya kumwacha mwanangu tu basi, wala si vinginevyo. Na endapo ukishindwa kulifanya hili kwa wakati, tusije tukalaumiana. Na najua kijiji kizima wanafahamu kwamba mzee Mgaya ni nani. Tumeelewana kijana?
Lakini Mariamu ni mke wangu mimi. Na bado namuhitaji kwenye maisha yangu. Na kwa sikuelewi katika hili.
Na hebu nisikize nikwambie. Lakini ninachokuagiza, andaa talaka kwa ajili ya kumwacha Mariam basi. Lakini ukishindwa kufanya hivyo, utajua kwamba mzee Mgaya ni nani kwenye hiki kijiji. Wewe uliza tu, wananifahamu wana kijiji wote kwamba mzee Mgaya ni nani na huwa nina tabia zipi kwenye hiki kijiji. Sasa ole wako kushindwa kulifanya hili kwa wakati. Andaa talaka kwa ajili ya mwanangu basi. Ole wako. Zingatia hiyo. Sawa?
Sasa umekula leo?
Nimekula.
Ah, we ongo
Nimekula kweli. Ah, kweli nimekula. Kweli tena nimekula.
kweli?
Eh, nimekula.
Ah, sawa. Mazali mwenyewe umesema umekula na mimi mwenyewe nilikuwa nataka leo nikutoe kidogo. Ah, ise. Mariam, kiukweli leo mimi na jambo jipya kwako, lakini pia na jambo la furaha kwetu ambalo litalo tufanya sisi tuwe na amani katika maisha yetu, katika mapenzi yetu, leo, kesho na kesho kutwa, hata kwa Mungu pia.
Abe.
Kiukweli Mariam, mimi nimechoka kuishi peke yangu. Nikwambie kitu kimoja. Kiukweli najua tumekaa muda mrefu sana mimi na wewe. Ni kipindi cha muda mrefu ambapo tumekaa, tumejuana, tumezoeana. Mimi nikaona sio vyema hivi hivi kila siku tu tunaibana ibana, inakuwa sio vizuri. Mimi nataka nilete posa nyumbani kwenu. Nikuoe, uwe mke wangu. Nimeshachoka kuishi mwenyewe.
Mwenzangu, sikiza nikwambie. Hili swala la posa tutaliongelea kesho. Kwa sababu sasa hivi na wewe nyumbani babangu ni mkali. Babangu ni mkali vibaya mno.
Mariam, unajua kuna vitu vingine mbona rahisi tu.
Eh?
Kaa ukijua kabisa hichi tunachokifanya ni cha heri kwetu. Haujafurahishwa na hichi ambacho nimekwambia.
Amna, nimefurahi. Basi naomba niende, maana babangu ni mkali kweli yani. Kesho. Hivi mama?
Niambie mwanangu,
Hivi Robert anaweza akata talaka kweli?
analeta una wasiwasi gani?
Maana ule mwanaume. He. Aha.
Robert lazima atoe talaka, lazima ataitoa. Mimi baba yako tunalishughulikia usiku na mchana, lazima atoe talaka. Robert ni kitu gani? Robert ni kitu gani kwanza kwetu? Kwa sababu Robert hana lolote. Robert, yani masuala ya Robert, naomba usikae ukafikiria hata usingizini kwamba kuna mtu anayeitwa Robert. Fanya kama masuala ya Robert kama mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa anakumbukwaga.
Mtu aliyekufa anakumbukwa kwa dua, sio kukutana naye njiani. Umenielewa? Kwa hiyo masuala ya Robert yafanye kama vile mtu aliyekufa.
Uzuri mimi mamangu yani nakuaminia. Lakini kwa yule mwanaume, kwa yule Robert, sijui.
Sasa masuala ya Robert yaache. Mimi unaona niko hivi, lakini mimi naona mbali sana. Ninaona mbali kuliko mtu mwingine yeyote. Yaani kwa muda mfupi tu na kutengenezea maisha yako yanakuwa ni mazuri, utakao furahi.
Ah, sawa mama, lakini mimi nakutegemea wewe.
Ni siku chache tu utajisikia uko vizuri, maisha mazuri, utaishi vizuri. Wala huwezi ukaishi kwenye haya mavumbi tunayoishi nayo hapa.
Yaani nikiona talaka mama nitafurahi. Unajua nitafurahi maana ule mwanaume.
Mama yako nzekee kijijini, na wewe uzeekee kijijini. Hiyo haiwezekani yani. Haiwezekani.
Mama, hivi baba leo ameenda wapi?
Babako alivyoamka asubuhi akasema aenda kukagua kule shambani. Akitoka hapo atapitia kwa yule kijana kuchukua talaka yako, alafu akishatoka hapo kwa yule kijana ataenda wapi? Kwa yule mzee rafiki yake kule chini.
Maana toka asubuhi sijamuona.
Ehe, vipi jamani?
Kwema, mbona umechelewa wewe?
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Mama Mariam vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwema.
Naomba tusikilizane mke wangu pamoja na binti yangu Mariam. Hivi mnavyoniona hapa natoka kwa yule mpumbavu yule kenge yule. Nimekwenda kufuatilia talaka ya binti yangu Mariam. Na hivi ninavyoongea na nyie nimempa muda mchache sana wa kutoa talaka. Kwa hiyo yule atake talaka atatoa, asitake talaka atatoa. Na nimempa siku chache mno atoe talaka kwa binti yangu basi.
Kakupa.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo yeye atatoa tu talaka. Yaani swala la kutoa talaka ni lazima ili aliepukiki kabisa, ni sawa na kifo. Kwa hiyo nimempa muda mchache kwa ajili ya kufanya hili. Wewe mwenyewe unanifahamu mke wangu, mwanangu pia unanifahamu kwamba hapa kijiji chote hiki hakuna sehemu jua mzee Mgaya ni nani. Mimi balaa langu huwa ni zito.
Nakuambia.
Mimi huwa siui, sipigi kuumiza, napiga kuua kabisa. Mwanangu Mariam, unatakiwa utambue kwamba talaka hapa inakuja muda wowote. Binti yangu bado mzuri, wewe sio wa kuteswa na yule kima yule. Kwa hiyo naomba utulie, achana na yule mpuuzi, utapata mwanaume ambaye unaendana naye. Sawa mama?
Sawa baba.
Umeelewa binti yangu? Vipi chakula tayari?
Tayari.
Basi fanyeni, nataka kula, si unajua njaa tena.
Sawa.
Unajua nikwambia kitu kimoja. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana unajua. Yes. So nikwambie kitu kimoja tu kwamba mimi nakupenda sana unajua.
Ndio.
Alafu pia katika wanawake hapa kijijini wanaostahili kupewa sifa zao, wewe ni namba moja.
Kweli?
Yaani umekamilika kila idara. Una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Unajua? Alafu sasa kitu kingine ambacho wewe unanifurahisha, yaani hivi mimi napenda mtu wa staili yako. Unajua? Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinachonifurahisha sasa, nikikuita tu chapu na haraka umefika nyumbani. Alafu kitu kingine sasa usichokijua, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli unanipenda kama ninavyokupenda mimi?
Kwanza usikute mimi nimekuzidi.
Sawa, tuachane na hayo mambo, sawa. Mimi naomba niende nyumbani kwa sababu unajua mwenyewe toka nimeondoka pale nimeacha vitu ovyo.
Bana, mbona kidogo?
Mimi mwenyewe natamani sana kuwepo na wewe muda wote, lakini ni lazima niende.
Hamna. Kwani kule nani ataingia?
Ah bwana, wewe na wewe. Wewe tulikuwa wote lakini kule.
Ah bana, muda hautoshi.
Nisikilize. Baadaye tuonane.
Saa ngapi?
Muda wote. Kwani mimi nina muda wa kuna nini?
Usichelewe.
Usijali basi, wahi nyumbani na wewe sasa. Wacha na mimi nirudi nyumbani, sawa?
Ufike nyumbani.
Mimi nafika nyumbani, nafikiri nitaenda wapi sasa?
Ukipita sehemu tofauti na nyumbani, nikijua. Haya.
Mimi nitapita wapi tena?
Haya, mimi nitapita wapi?
Alafu wewe ndio umejaa hapa.
Najua bwana ndugu yangu wewe. Mimi na taarifa zako nzito sana hayo. Wewe bwana wewe. Oya.
Chitoboche, ukiona mtu ana mawazo yake usitaki kumsumbua msumbua, lakini una nini wewe?
Yaani mimi nakuita unajifanya una mambo yako upo busy, si ndio? Yaani hapa mimi sio nakusumbua wewe. Ila kuna jambo muhimu kuhusu familia yako ndo nataka nikwambie.
Angalia umbea wako, familia yangu inakuhusu nini na imefanya nini na unataka nini? Chitoboche, wewe mbona mnafiki mnafiki sana wewe?
Yaani hili jambo linakuhusu wewe, sawa? Unajua shemeji huyu nimemkuta katika mazingira magumu sana na mazingira tata. Mimi sio mnafiki, mimi nakwambia ukweli na nasema ukweli hapa.
Na kila siku nakwambia kuhusu swala la majina ya watu. Wewe una ukweli, ukweli upi? Na unajua kabisa ukweli ni jina la mtu. Haya mazingira tata, mazingira yepi unayoyajua wewe uliomkuta mke wangu?
Yaani nimemkuta kasimama na mtu mmoja hivi. Jina lake hapo simtaji. Wako katika mazingira tata, sawa? Wanaonekana kabisa wale pale wana mahusiano.
Sasa angalia wewe ulivyokuwa hauna akili kabisa. Yaani mtu kusimama naye tayari ana mahusiano naye. Chitoboche, usitaki kunigombanisha na familia yangu. Chitoboche, familia yangu mimi naipenda na naielewa na tunaheshimiana na ninaiamini na yeye ananiamini mke wangu. Naomba niachie familia yangu mwenyewe.
Sio nazifuatilia, mimi nimeziona na ndio maana nimekuja nikwambie ukweli wewe.
Sasa Chitoboche, ukimkuta mtu basi ndo mpenzi wake.
Ah.
Niachie mwenyewe familia yangu.
Sawa, na huyu mwenzio huyu naye nina taarifa naye.
Sasa angalia ulivyokuwa, yani toto la kiume lakini mbea mbea kama la mke. Haya, naye ana taarifa ipi? Naomba taarifa unazotaka kumpa huyu mwenzangu, naomba umsubiri mpuzi mwenzio uje umwambie yeye mwenyewe. Mimi usiniambie taarifa za upuzi kama huo. Tena Chitoboche, na wewe ukitaka na sisi tukufuatilie fuatilie, oa tukufuatilie. Baba mzima mnafiki, mjinga mkubwa Chitoboche.
Ah, kwa mimi nikiwa nawaambia ukweli nyie mnanipuuzia, mnaniona kama mimi hamnazo, si ndio? Sawa baba, mjinga mimi.
Ni kweli mjinga wewe.
Mimi mjinga baba.
Bogus.
Sawa. Ila haya tunayozungumza hapa yapo na yatakuja kukutokea wewe mwenyewe, shahidi macho yako.
Bana, sitaki kelele Chitoboche. Chitoboche una nini lakini? Chitoboche mbona hivyo? Wewe nishai kukufuatilia wewe.
Sasa wewe nataka nikufikishie bado la moto hili. Lakini wewe unakuwa unanikaidi na niona kama mimi sina, si ndio?
Naomba tuongee mambo mengine. Ndio maana wewe sikupendi na unasemaga kila siku sikupendi na sikupendi kweli. Wewe muongo.
Yaani mimi mwenyewe sikupendi, sawa? Ila tu mimi naongea, yaani nimekupa tu kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe.
Shoga yangu, naumbea toka juzi umenikaba hapa. Na kutafuta sikuoni shoga yangu.
Hujawahi kupoa. Hujawahi kupoa.
Hey, shoga yangu. Mimi mwenzake jijini hapa nimepata bwana.
Usiniambie.
Tena bwana ni nisipomuona silali. Nimepata mwanaume nampenda, yani nampenda mpaka yani sijielewi.
Wewe tena. Mapenzi hayo.
Mimi tena huyo. Ah, hapakaliki wala sili. Shoga. Aha, nikasema sasa hii nafasi tukianza kwenda kisimani ndo nitakupa sasa ule udambu udambu ule ubuyu.
Ubuyu. Bado wa moto.
Ndugu.
Bado hujafungwa kwenye package.
Aha, acha kabisa. Nampenda
Penzi limetaradadi.
mara mbili yake.
Robert.
Ah! Mbona ule fukara ule wa nini? Hivi naona mzungumza
Dada. Si mlipendana lakini.
acha kabisa.
Sasa sikia.
Ehe.
Unanipa kwako, kwangu mimi umekaa hapa.
Upi tena? Aha.
Mapenzi.
Kumekucha. Haya, vipi tena?
Mimi huyo. Na mimi yupo. Na shemeji yako.
Aha. Yupo.
So yule wa nyumbani?
Nani huyo?
Mwanaume kama wanaume wengine.
Wewe umeolewa shoga yangu?
Bwana wewe, ndoa gani?
Eh.
Achana yule mzee.
Ah, ha ha ha.
Achana na yule.
Hey.
Wakisema wenye ndoa na mimi nitatoka.
Ndio.
Ah, we kwenda.
Si umeolewa shoga yangu?
Nani? Mzee yule wa kazi gani na wewe?
Nchanganya sana. Hebu tuende kwanza mikisimani. Maana kavi hapa sikuelewi. Sasa umeolewa Ha ha ha.
Utanielewa shoga yangu. Nikirudi narudi namkuta mzee kafura.
Unatoka wapi?
Hey, babu we, mama anaumwa. Wewe tuwai.
Tuwai kisimani.
Tachelewa.
Nataka uniambie umetoka wapi?
Kwa mama.
Na kama umetoka kwa mamako kuanzia asubuhi mpaka jioni ndo mpaka saa hizi. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Mume wangu, nimefuatwa hapa na mtoto wa jirani nikiambiwa kwamba mama anaumwa na mkeo hapa sina simu na wewe umeenda kazini. Hiyo taarifa ningekupaje?
Lakini mke wangu hata kunifata kazini kwamba kuniambia mama anaumwa utoke hapa nyumbani, umeweza kutoka nyumbani hapa kwenda kwa bi mkubwa kule bila kuniambia ndugu yangu. Angalia mimi sasa hapa nimeanza kutafuta huku, nimeanza huku, nimezunguka huku, nimeingia ndani na kuangalia hata nimekuangalia mpaka kwenye uvungu.
Lakini mume wangu yule ni mzee Chema, lazima awaiwe.
Asante. Sina maana ya kwenda kumuona mama yako, si ndio?
Hapana.
Kwani mama yako peke yako?
Ni mama yetu sote.
Ah, bana siku nyingine bana msirudie bana. Mambo gani haya? Lakini anaendeleaje?
Andae vizuri.
Vizuri eh?
Eh.
Ah, sawa. Alafu siku nyingine usirudie.
Unajua mimi nakupenda sana.
Najua. Najua.
Unajua hilo?
Suzi, unafanya nini hapo? Michael, ni nini hichi?
Mariam, najua mimi hata kama nikikwambia kitu chochote hutaweza unielewa, eh? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi na Suzi tulikuwa tunazungumza tu mambo yetu kuhusu hapa kijijini.
Mnazungumza nini hapa? Kwa zile kelele zote, unaanza kutolea mahari, unaanza kutolea posa, ndio posa yenyewe hii.
Nimekwambia kwamba sisi tulikuwa tunazungumza mambo yetu tu kuhusu hapa kijijini. Sasa unapokuwa unasema kwamba kuja kutolea posa, sawa, tafadhali Mariam, najua sawa umepata hasira, najua umeghadhabika kwa nichukia, lakini mbona hamna jambo baya ambalo mimi nimefanya?
Suzi, kwa hujaona ni wanaume wote hapa kijijini zaidi ya Michael?
Mimi naomba unisamehe. Naomba unisamehe Mariam.
Nisikilize.
Mm?
Naomba uende. Alafu baadaye tutazungumza.
Niende. Niende.
Haya mambo tayari ndo kama hivi yameshakuwa mangonyo tayari. Haya mangonyo yameshakuwa mangonyo. Hatuna namna ya kuyafanya. Kwa hiyo mimi naomba uende nyumbani alafu tutazungumza.
Kwa wewe kunichanganya mimi na rafiki yangu.
Sio hivyo. Sio hivi jinsi unavyofikiria.
Yaani wewe wakula kuku na mayai na mfugaji.
Kama ukitambua kwamba mimi nakupenda.
Unanipenda kuhusiana na posa? Unanipenda kuna mwingine umeenda kutoa barua?
Achana hizo habari bwana, sawa? Achana hizo mambo.
Haya, na hizi posa? Hizi posa za nani?
Ah. Suzi.
Mimi na Mariamu inakuwaje?
Mariam. Mariam. Naomba nisikilize. Mimi najua kabisa kwamba mimi nakupenda.
Mimi Suzi unazungumza na mimi nini?
Nisikilize. Mimi nakupenda sana.
Ah.
Hey. Hii yenyewe. Hii. Haya, Mariam kaenda. Suzi naye kaenda. Wote wana hasira. Tajua wenyewe.
Wewe vipi?
Safi.
Mbona upo katika hali hiyo? Na Sio kawaida yako. Unajua sijazoea kukuona ukiwa hivyo. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo, mwenye huzuni, una majonzi.
Hamna kitu mume wangu.
Sasa kama hamna kitu mume wangu, ndio ukae huko peke yako mke wangu. Alafu mbona unalia? Kuna msiba?
Hapana mume wangu.
Kama hamna kitu sio mbaya. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, sawa? Mimi naelekea kazini. Mtu yote akija kuniulizia utamwambia nimeenda wapi?
Kazini.
Sawa mke wangu. Achana na huzuni huzuni.
Ndio mume wangu.
Haya. Haya bwana.
Bye.
Haya bye mke wangu.
Mama Mariam.
Beme hao
Hivi vipi kuhusu hao wageni ulioniambia? Mbona naona siwaoni afu nazidi kupoteza muda tu hapa. Shida iko wapi?
wanakuja, sio muda mrefu.
Wanakuja wako wapi?
Nimekwambia nimeongea nao, wanakuja si muda mrefu. Mzee Mgawa, subiri wageni, ungewavumilia kidogo.
Nishavumilia sana, nishavumilia mno. Unajua mimi sipendi, hakuna kitu sio kipenda kama kupotezewa muda. Sipendi, wewe mwenyewe unanijua.
Wanakuja nakufahamu, ndio.
Odi.
Karibuni jamani,
Asante.
Ah, karibuni jamani.
karibuni sana.
Ah, karibuni.
Asante sana.
Karibu shoga.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Habari za hapa?
Salama, habari za kwenu?
Nzuri.
Bwana kwema.
Ah, kwema kwema.
Karibu sana.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Habari za hapa?
Salama, habari za huko mtokako?
Jambo, habari za hapa?
Nzuri tu.
Nzuri, karibuni.
Karibuni sana. Poleni na safari jamani.
Asante sana. Asante baba.
Haya, karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana jamani.
Pole mchovu wa safari.
Asante baba. Tunashukuru Mungu tumefika salama.
Karibuni.
Asante sana.
Ah, karibuni sana jamani.
Asante baba.
Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani.
Asante sana. Asante, tunashukuru.
Mama Mariam, muoaji mwenyewe yuko wapi?
Be.
Muoaji ni huyo kijana hapo.
Huyo kijana ndio muoaji?
Ndiye muoaji.
Sasa Mama Mariamu, hivi wewe unataka uniambie unachokiona hapa ni sahihi? Kwamba mila zetu za Kitanzania zinaruhusu kabisa muoaji anakuja yeye kama yeye, tena kama sikosei huyu atakuwa ni mama yake, si ndio?
Huyu ni mama yake.
Sasa uone kama ni dharau hii mke wangu?
Yaani sijui umuulize yeye mwenyewe.
Babangu, naomba mnisamehe sana kwa sababu hichi ambacho tumekifanya tunajua kabisa kwamba tumefanya makosa. Kweli katika mila zetu za Kitanzania sio sahihi mimi kuja na mama yangu kuja kufanya hili jambo. Lakini imenibidi nifanye hivi kwa sababu hapa kijijini mimi mwenyewe tangia nimekuja sijaona mimi mtu ambaye naweza nikamtuma kwa ajili ya kuja kuwakilisha hichi ambacho nimekuja kukifanya. Alafu pia mimi nampenda sana binti yenu. Ndio maana mimi nimeamua kujitoa kimasomaso mimi na mama yangu tuje. Kwa hiyo naombeni mnisamehe sana wazee wangu, najua kweli nimewakoseeni.
Wazazi wenzangu, tunaomba utusamehe.
Ndio.
Msamehe na kijana wangu, kwani jambo hili hatukulitegemea. Sasa limetokea na yeye kampenda huyu mwenzake, kijana mwenzake. Mmesikia wazazi wenzangu? Ndio maana ikawa amekuja ghafla na hapa kijijini na yeye ni mgeni. Ndio maana imebidi nimsindikize. Naombeni wazazi wenzangu.
Basi sawa. Mimi nimekusamehe, nimewasamehe wote pia. Sasa Mama Mariam, hebu muite Mariamu ili tuone tunafanyaje juu ya hili.
Be.
We Mariamu. Mariamu!
Abe mama.
Unaitwa na babako. We Mariamu, sasa unafanya nini tena? Nini unanifedhesha kwa wageni mbele ya mama mkwe wako? Hujui kwamba nimekutafutia maisha mazuri. Maisha mazuri ndio haya. Kwa hiyo unakuwa hivi, lakini Mariamu, usitie aibu kiasi hicho, unamfedhesha babako.
Yaani mama,
Tulia Mariamu, tuwasikilize wageni wanasemaje. Karibu baba. Hebu ongea na mwenzako, alafu mje mtuletee jibu kule, babako anasubiri. Endelea kuongea.
Sawa mama. Mariam, unafanya kitu gani sasa? Hichi nini ambacho unachokifanya? Mariam, kaa ukitambua kuwa mimi nimekuja kwa ajili ya kumaliza hili jambo. Nimeshakwambia kwamba ndio sawa, nimekosea mimi. Naomba unisamee. Kaa ukijua kabisa kwamba Fanya haya kwa sababu nakupenda mimi. Haya, leo hii nimekuja na mama yangu. Kwa nini unataka kunitia aibu mimi na mama yangu? Haya, nitamwambia nini pale? Tafadhali, nimeshakwambia kwamba hili jambo limetokea, naomba unisamehe.
Kwa hiyo umefanya makusudi ili uje uombe msamaha, si ndio? Wewe huku umeona sawa, yani ulivyonichanganya mimi yani na rafiki yangu.
Sina maana hiyo.
Ila
Sawa, lakini kaa ukitambua ya kuwa mimi nakupenda wewe. Eh? Alafu mama yangu nitamjibu kitu gani? Wazee wako tutawajibu nini? Tambua kwamba mimi nakupenda. Kwani sikuenda kutoa posa kule, nimekuja kutoa posa huku. Tafadhali basi, naomba basi unistiri kwenye hii aibu basi. Hebu kaa ukitambua kabisa kwamba sisi tumekosea, tumekosea. Hebu tuache haya mengine yapite, tugange mapya yajayo. Tafadhali mamangu, nakuomba, nakupenda sana. Hebu njoo basi tumalize hili jambo. Tufute aibu familia. Hivi unadhani mamangu nitamwambia kitu gani?
sikutegemea kwanza kama utafanya kitu kama hichi. Yaani sikutegemea hata kidogo.
Mimi nakupenda. Nakupenda sana, sana. Eh? Mariam, naomba usilie, sawa? Hebu changamka basi, changamka basi twende tukamalize. Mariam, nakuomba basi, naomba unisamehe, sawa? Nakuahidi sitaka nije nikuumize tena, umesikia? Sawa? Eh.
Shoga yangu, nimekuja hapa na ujio wangu hapa, nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe.
Msamaha?
Ndiyo.
Msamaha upi?
Unajua nimekukosea. Na kwenye kukosea pia nimeteleza. Ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha.
Umefanya makusudi ili uje uniombe msamaha au unamaanisha nini?
Sijafanya makusudi.
Ila umeteleza?
Nimeteleza.
Kuteleza hivyo unajua wewe. Umefanya makusudi umeteleza. Si makusudi kabisa hayo.
Sio makusudi. Sio makusudi. Na ni bahati mbaya tu. Ndio maana nikatoka nyumbani mguu mosi mguu pili kuja kwa kuomba msamaha.
Wakuteleza ni wewe.
Binadamu tunakosea.
Umeteleza, umefanya makusudi?
Hapana. Sio makusudi Mariam, naomba unisamehe. Naomba unisikilize. Naomba unisamehe.
Hapana.
Nakuomba.
Yaani kati ya shoga zangu niliokuwa nawapenda na ninawaamini moja wapo ni wewe. Na hamna shoga yangu niliokuwa namkubali kama wewe, lakini kwanza
Mariam, nisamehe. Najua nimekukosea. Ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Na katika huo msamaha wangu nilikuwa naomba hizi taarifa zisimfikie mume wangu. Mume wangu asipate taarifa aina yoyote. Kama kuna chochote kilikuwa kinaendelea kati yangu mimi na wewe, mume wangu asijue. Na kuomba. Yaani asijue chochote kilichokuwa kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Na kuomba Mariam, nisamehe.
Haya sawa, mimi nimekusamehe. Kwa sababu hapa kijijini sina shoga yangu ninayempenda zaidi yako.
Najua.
Nimekusamehe ila pia nina furaha shoga yangu.
Tena
Shoga yangu nina furaha, nina furaha, sielewi yani nikwambieje. Yule mwanaume yule amoja kunitolea posa.
wewe.
Na hivi karibuni nafunga naye ndoa shoga yangu.
Jamani, jambo la heri.
Nimefurahi japo ulikuwa umenikera. Nimekusamehe shoga yangu, kuwa na amani. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Joseph ndugu yangu, mimi nazungumza na wewe. Unajua njia nzima nazungumza peke yangu. Wewe shida gani wewe? Mbona uzungumzi chochote? Eh? Mbona kama upo sawa?
Ama kweli mimi nina shida. Tena nina shida nzito. Wewe kunificha mimi jambo.
Mimi nimekuficha kitu gani wewe?
Ehe, vizuri. Mimi mke wangu jana alikuja home nyumbani pale.
Sawa. Alipokuja nyumbani akaniambia, mume wangu una taarifa gani? Nikamwambia mimi mke wangu sina lolote nalolijua. Sawa. Alipotoka kwa kina Mariamu, taarifa aliyoikuta huko ni taarifa ambayo mbaya, alafu mpaka ananiuliza ina maana shemeji hajakwambia? Nikamwambia hapana, mimi hajaniambia. Hebu hiyo taarifa mbaya niambie taarifa gani? Anasema bwana Mariamu ametolewa posa. Mariamu. Nikasema mbona mimi shemeji yako hajaniambia? Akasema basi atakuwa kakuficha tu. Nikamwambia wewe mke wangu Mariamu huyu huyu shemeji? Akasema ndo huyo huyo mke wa rafiki yako.
Joseph, unamaanisha hicho unachokizungumza wewe?
Haki ya Mungu.
Yaani mimi ndugu yangu sijui chochote. Yaani hapa nilipo sifahamu chochote zaidi ya wewe ndio unapokuja kuniambia kwamba Mariamu ametolewa posa.
Haki ya Mungu tena.
Ina maana mimi sijui chochote.
Mariamu ametolewa posa, ndio hivyo nishakwambia.
Eh?
Tena.
Una taarifa zozote unazozijua kupitia hiki kijiji?
Taarifa.
Si yule mtoto wa Bibi Sina anaumwa, yupo kitandani, yuko hoi.
Ina maana Michael anaumwa?
Sijui umezipata hizo? Huyo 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 mnayemjua. Huna hizo taarifa?
Sina.
Ndio hivyo.
Nashukuru kwa taarifa.
Ambaye alikuja na taarifa sijui anaenda kuoa.
Shoga yangu, haya ndo maisha gani haya? Ni nini hiko unachokifanya wewe?
Kipi tena?
Wewe huna taarifa kwamba Michael anaumwa ukaja ukaniambia?
Yaani shoga yangu nisamee bure. Hapa nilipo nimevurugwa sielewi. Nimetoka nyumbani nimekufuata wewe tukamuone Michael shoga yangu. Yaani hapa nilipo. Hey.
Yaani kama asingekuwa shoga kuja kuniambia, ningekaa giza kweusi sielewi. Kwa sababu jinsi unavyojua watu, akitoka mtu yuko bize bize bize, kama sio bize kwenda shambani, sio bize kwenda kukata kuni, sio bize kwenda kuchota maji. Nisingejua chochote mpaka dakika hii.
Yaani shoga yangu nimevurugwa. Nisamee tu bure. Twende kwanza tukamuone Michael.
Hebu tuongozane jamani.
Twende.
Karibu shoga yangu.
Asante, nimeshakaribia.
Ndiyo mama.
Habari za hapa?
Hapa kwema tu. Habari za huko tokako?
Kwangu kwema, nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Ndiyo.
Vipi shogangu, leo yasikia ya kweli au nimeongopewa?
Kama ulivyosikia, mwanangu ni mgonjwa kweli kweli, yuko ndani kalala.
Sasa hapo unajua hapa kijijini kwetu wasivyopenda maendeleo ya mtu, hususan ukichanganya haya maswala tuliyoyapanga, lazima kuna kitu ametupiwa. Lakini nishapata wazo.
Wazo gani tena hili?
Hodi hapa.
Karibu karibu ndugu yangu.
Asante, kwema hapa.
Kwema tu.
Hivi wenyewe hapo nimewakuta.
Wenyewe bwana hapa hivi. Hao hapo wametoka kidogo. Ila nipo mimi tu. Sijui hata nikusaidia nini.
Vipi wameenda mbali sana au naweza nikawasubiri?
Bwana ametoka. Bisira naye ametoka hapa hivi kasema anaenda mara moja sijui wapi anarudi. Lakini mpaka saa hizi hajafika bado. Hajafika. Kwa kweli sijui hata ameenda wapi. Lakini ananiambia kwamba anawahi kurudi. Kwa hiyo msubiri, karibu karibu kae.
Halo, inaonekana ndugu yangu unaumwa sana wewe.
Acha tu. Acha ndugu yangu naumwa.
Nini kinakusumbua?
Bwana naumwa ndugu yangu. Kifua bwana kinanisumbua. Kifua kinabana. Hadi hizi mbavu zote Nahisi kama vile zinachomoka. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, karibu.
Pole sana, inaonekana unaumwa na upo serious wewe bwana.
Acha tu ndugu yangu.
Sasa wewe na huyu Bisina wewe mkoje naye huyo?
Sawa, mimi sina mimi mama yangu mzazi. Mimi mgeni lakini katika kijiji hichi, japo nimezaliwa hapa lakini nimekulia mjini. Kwa hiyo huyu mimi Bisina ni mama yangu mzazi kabisa.
Aisee, pole sana. Sasa mmejaribu kuzunguka zunguka lakini
Acha tu ndugu yangu.
Sawa bwana, mimi nilikuja kwa Bisina hapa mara moja, nilikuwa na shida naye sana. Sasa kwa sababu sijamkuta, naomba nikuachie maagizo yangu. Akija mwambie Chitoboche au Chikungu, sawa? Alikuja hapa alikuwa anakuulizia ila hajakukuta.
Kichefuchefu. Sawa.
Aisee, pole sana. We bwana unaumwa we na upo serious ya.
Sawa bwana, mimi akija nitamwambia, nitamfikishia ujumbe wako kama ulikuja. Karibu sana ndugu yangu.
Sawa, tafuteni dawa. Bwana wewe unaumwa we. Sawa, ukuwa pole bwana.
Nashukuru bwana.
Bwana unaumwa wewe.
Alafu wewe bwana, muda mwingi tumekaa hapa mimi na wewe tunasubiria. Wewe kazi inakuja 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 mpaka sasa hivi.
Wewe bwana wewe, si nimekwambia kuna mtu ana kazi hapa anatufuata hiyo. Sio wewe. Alafu kingine, riziki anatoa Mungu. Kwa hiyo tukae hapa hapa. Atapita tu hapa.
Sawa. Wewe si umesema? Wewe si ndio umesema hivyo kwamba anakuja?
Au sasa leo baba na habari mpya.
Ipi tena?
Oh. Mimi mwezi, si nilikwambia yule shemeji yako bwana anisumbua, anisumbua. Si unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa hivi nipo kama paradiso.
We.
We, mwanangu amekuwa mstaarabu. Nikienda banani tayari maji, nikifanya hivi mwenzio. Yaani nipo kama paradiso vile. Yaani mimi mwenyewe rafiki yangu mpaka najishangaa. Jua lake kingine.
Lakini Joseph, nilikwambia kuhusu hilo swala.
Ni kweli.
Uliniambia kwamba mwanamke anasumbua, lakini nikwambia mwanamke ni kiumbe cha kuishi nacho kwa akili.
Yaani mpaka mwenyewe najionea raha. Unajua raha nikikaa pale kwanza jamani wewe acha.
Hey, wasema mikakati yao. Shega, naona mmetulia watoto wadogo mipango mikubwa.
Tumetulia.
Huyu bwana umemwona?
Ndo nimeshafika.
Jamani flashaga huyo.
Nyie tunajua mipango watoto wadogo mipango mikubwa.
Tumetulia.
Naona
Tumetulia.
Huyu bwana umemwona huyu bwana?
Uza mwamwa huyo.
Huyu bwana ile kote hajawahi kubadilishaga huyu.
Alafu si unajua nimempa mimi.
Umenipa wewe wapi mwana aja kujikosha.
Ndio maana
Ili hapa sisi kipindi tunamaliza chuo tukapewa kama zawadi haya hapa.
kaa wewe kweli nimeambia hichi jamaa sababu. Yaani hichi wewe lile bomu lile la kule wapi kule kwa kina Idi Amin kule. Kule. Sasa ilikuwa kule na Mwalimu Nyerere, huyu ndio uchafu wa bomu. Amshukuru alipakia kwenye buti ya Land Rover.
Dharau hizo.
Alipigwa kitu kimoja tu mpaka amekuwa mweusi ghafla. Alafu Mwalimu Nyerere akakiweka. Nasema huyu kijana awekwe kwenye buti ya Land Rover.
Nyie si mmezoea kuniona mimi kama taa, si ndio?
Aweza mwamwa wewe bwana wewe.
Sasa sikia na ujumbe jamani.
Ujumbe upi?
Haya basi sema. Zungumza.
Hivi kwanza mna taarifa gani nyie? Maana naona mmekaa hapa.
Hatuna. Hatuna kwetu tumekaa hatuna taarifa yoyote, hatuambie.
Hebu sikieni. Mimi nazungumza mnaniambia mimi zamu amwa.
Unalipi jipi? Haya, unalipi jipi?
Aya, sasa siongee.
Kwanza mimi kuna kitu nimekuja nacho. Sawa? Hivi Michael si mnamjua jamani?
Michael akafanyeje?
Ehe. Michael yani yule pale, sawa? Anaumwa, anaumwa na anaumwa tena.
Sasa so
Mimi nimepewa tangazo na tangaza hapa. Ama nilipo mimi yani kama natangaza yani nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Asiyejua basi ajue.
muuza mwamwa huyo. Yaani huyo Michael anaumwa na anaumwa na anaumwa tena.
Hebu wewe tuambie vizuri.
Ah, msikilize wewe labda. Sasa wewe bwana wewe mtu ambie vizuri Michael yupi wewe?
Sio Michael alio nani huyu kwa Bizina huyu.
Nini tena? Na huyu bwana sikatoka mjini juzi tu. Leo anaumwa nini?
Yaani unasikia anachoumwa kwanza hakieleweki, alafu anaumwa ghafla.
Oh, kubwa kuliko.
Alafu kingine unaweza ukatoka mjini na ukaumwa vile vile.
Unajua wewe naye wewe siku zote wewe kukuamini kwako mtihani wewe baba.
Kikubwa jamani, mimi nimelipisha.
Bwana sasa bwana tunakushukuru. Bwana sawa.
Mbea msema kweli japo hajapewa ruhusa, sawa?
Ah, wewe bwana wewe bwana wewe unazungumza. Wewe tunakushukuru.
Wewe tunakushukuru.
Mimi ngoja kwanza.
Mzimu wa Kalukongo. Mzimu, tumekuja kwako, tumekuja kukuomba, tuna shida na wewe. Tunaomba mizimu mtusaidie, kwa maana siku zote unanisaidia wewe. Naomba leo unisaidie kama unanisaidia siku zote. Tuna matatizo na matatizo yote hayaishi bila kupitia kwako, na wewe tunakuamini, wewe ndiye mtumalizia matatizo yetu. Tunaomba mzimu wa Kalukonge tusaidie.
Karibuni, karibuni sana. Karibuni, karibuni. Najua mmemleta mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe ni huyu. Hapa kashapona. Kaeni chini. Kaeni chini. Kaeni chini. Kaa kijana. Kaa kijana. Ana matatizo makubwa sana huyu. Kaa, kaa. Mama kaa hapa. Kaeni hapa. Kijana wenu ana matatizo.
Tawile.
Ana matatizo. Mgonjwa ana matatizo makubwa sana huyo.
Tawile.
Mngemchelewesha msingempata. Huyo mngemchelewesha sasa hivi ni sekunde 5 tu. Sekunde ngapi? Hapa mmefika kwa mganga. Nyoosha mikono. Hapa mmefika kwa mganga. Huyu kashapona. Nyoosha mikono vizuri. Nyoosha mikono vizuri. Nyoosha mikono. Huyu dawa kashapata.
Yombile dijua yaulanga ose mtunyeni yombile etidya sakala nanado yombile dijua naulanga ose mtunyeni
Ewa. Nyoosha mkono. Kijana kashapona huyo. Ewa. Ewa. Kashapona huyo. Nyoosha mikono. Huyu hana muda mwingi. Mganga cha uani tunawapatia dawa.
Samwe jangu dasakala nana dioda kaula etidya sakala nana dioda kaula.
Hana muda mwingi. Ewa. Ewa. Napatia dawa hii atapona vizuri sana. Ewa. Hapa umeshapona. Huyu baada ya siku 4 tu anapona. Ewa. Ewa. Sasa mama, hapa tayari baada ya siku 4.
Mariam, mimi lengo la kunileta hapa ni kwamba naikuhitaji, yani natamani usitishe hiyo swala lako la ndoa. Ili tu mimi na wewe tuendelee kuishi kama zamani Mariam.
Eti Mariam nakuhitaji Mariam. Usishi swala lako la ndoa. Tena naomba unikome. Umesahau nini hapa? Ulivyokuwa unanifuja.
Mariam, mimi bado nakupenda, nakuhitaji. Na tena mimi upendo wangu wa dhati kwako Mariam, mwenye shuhuda katika hilo.
Sikutaki, usiniharibie mimi. Toka hapa.
Lakini si
Umeishiwa mbinu au?
mpito tu.
Hivi mna taarifa yoyote mliosikia hapa kijijini?
Taarifa gani tena?
Huko kwa Bisina mwanae amefariki.
We!
Taarifa zimejaa kijiji kizima, watu wanajua kwamba mwanae kafariki.
Yesu.
Twende shoga yangu tukaangalie.
Mariam. Mariam.
Poleni na msiba. Poleni sana na msiba. Mungu anaolipanga huwa mwanadamu hawezi kulipangua kamwe. Wafiwa wanasema wanashukuru sana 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 kwa ukimbiliaji wetu tuliowakimbilia. Wanasema hivi, hawana cha kutulipa isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mlipaji. Kabla ya kuruhusiana, kuna historia fupi ya marehemu. Historia. Marehemu mnamo tarehe 5 mwezi huu alipokutwa anaumwa sana, ikabidi apelekwe hospitali. Alipopelekwa hospitali, katika kufanyiwa check up, nafikiri ninaposema check up wengine baadhi yao hamnielewi, si ndio? Check up ina maana walifanyiwa vipimo vya hali ya juu vya kina. Mgonjwa alikutwa ana HIV. Ina maana ninaposema HIV namaanisha ukimwi.
Yana ukimwi.
Sasa unacheka nini wewe? Tuliaga wewe. Mgonjwa alikutwa ana HIV. Hivyo
Mama Mariam, vipi mbona kama sielewi hapa?
Hata mimi sijui kwamba
Sielewi kabisa nini kinaendelea hapa.
sijui mume wangu.
Suzi. Suzi.
Pole sana, tumekupima hali yako ya afya, tumekupokea na tushamaliza kupima, majibu yako yako tayari.
Ndio.
Kwa hiyo majibu yako napendelea tukupe wewe. Hapo nje umekuja na nani?
Nimekuja na mume wangu.
Haya, majibu napendelea tumpe mume wako au tuwape wote pamoja?
Mpe mume wangu.
Tumpe mume wako. Taambizana nyumbani.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa na sasa hii unajisikiaje kwa ujumla?
Mwili tu una uchovu.
Mwili tu ni uchovu. Naomba nikupime presha yako nione unaendeleaje.
Sawa.
Kando na hili tatizo, kuna tatizo lingine ulikuwa nalo hapa awali au ni hili tu?
Hapana.
Hujawa na tatizo lingine?
Ndio.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Karibu, mimi naitwa Dr. Chei, sijui wewe unaitwa nani?
Anaitwa Joseph Jackson Jacobo.
Joseph Jackson Jacob. Karibu sana na pole. Naona una mgonjwa kule ndani. Yule mgonjwa aliye ndani ni nani kwako?
Yule mgonjwa mimi ni mke wangu.
Yule ni mke wako wa ndoa.
Ni mke wangu kabisa.
Okay, sawa. Natumai mnafahamu kilichowaleta.
Kabisa kilichotuleta na kifahamu.
Mmekuja kupima, nafahamu mlikuja kupima HIV kwa ufupi au hali ya afya.
Kilichotuleta na kifahamu. Naam. Sawa.
Sawa, umewahi pima siku nyingine au ni leo tu?
Ndio.
Sawa. Sisi hapa tumeshapima na tumepata majibu yako tayari. Kabla sijakupa majibu, nataka nifahamu wewe kama umeathirika na mke wako hajaathirika utafanya nini?
Nikiwa kama nimeathirika lazima nifuate taratibu za madaktari wanavyosema. Lazima nizifate.
Na je, kama mke wako ameathirika na wewe hujaathirika?
Mke wangu akiwa ameathirika, mimi sijaathirika, pia siwezi kumtenga.
Sasa tusiende mbali sana, kwa kifupi, naomba nikuulize swali lingine, au kama wewe una swali unaweza niuliza.
Sawa.
Nataka nikupe majibu.
Sawa.
Majibu yenu wewe pamoja na mke wako ni kwamba wewe na mke wako nyinyi wote mmeathirika.
Dokta, useme hivyo.
Kwa hiyo itabidi muanze muende nyumbani, na ni pole na usiwe kuwa jasiri, kuwa na nguvu kama mwanaume. Ukitoka hapa umenyong'onyea, watu watajua tu kwamba umeathirika kule nje. Toka una nguvu, unacheka na mke wako, mkitoka mnaenda mnakaa chini, mnajipangilia vizuri jinsi ya kuja wiki linalofuata. Mjiandae vizuri, muanze kutumia dawa. Sio nyinyi wa kwanza na wala sio nyinyi wa mwisho, ila tu mimi nawashauri mjilinde vizuri, tupunguza michepuko na maisha yataendelea.
Wewe ni mwanaume mara hii mara moja, alafu wewe ni shababi pia lijali. Sababu unajua kwa hali ya kawaida mimi ndo ningekuwa wewe, mimi hata pale msibani nisingefika, wala hata kuniona, yani wasingeniona mimi.
Ndugu yangu, ni kweli ambacho kitu ambacho nakizungumza kwa sababu ya matukio ambayo umeyashuhudia katika maisha yangu. Lakini mimi labda nikwambie kitu kimoja. Sisi kama binadamu kuna kipindi ambacho tunapitia, alafu ukizingatia sisi hapo wanakijiji wa sehemu moja, mambo jambo la msiba kama hili niseme tu kwamba ni jambo la kushirikiana kwa wote, kwa sababu leo linaweza likawa kwako, kesho pia linaweza likaja kwangu. Kwa hiyo kwenye familia ile pale jambo lilivyotokea sikuona uzito wote kwenda kusapoti, kwa sababu ndio hali yetu ya maisha yetu sisi hapa kijijini na katika dunia kiujumla. Na kuna jambo ambalo lilikuwa linanichanganya sana tena sana tu. Muda mwingi nakaa nalifikiria kuhusu yale matukio ambayo yametokea pale katika ule msiba. Kale ka muda ambacho mimi nilikopo nimetoka kidogo tu, kuna mambo yamekuwa yameendelea huku nyuma. Na ule muda ambao narudi, yani naanza kurudi nakutana na Mariamu anaondoka huku akiwa analia. Alafu nafika pale katika kile kikao nakuta yule mke wa nani, ndugu yangu Joseph amezimia. Sasa
Hapo hapo sasa mimi hapa nimejiuliza kwamba yeye yule sawa amezimia yeye kama nani katika ile familia?
mimi mwenyewe hapo ndo najiuliza, ndio matukio ambayo yananipasua kichwa sasa hivi. Naanza kufikiria ni hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yangu mimi Robert na Joseph na hawa wake zetu. Sawa? Mimi sikuweza kuelewa kitu kwa haraka haraka pale. Sawa? Lakini nilivyokuta kwamba mke wa Joseph amezimia, hadi sasa hivi sina taarifa naye. Hivi unajua hicho kitu? Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho kinaniumiza akili yangu kwa muda mrefu.
Yaani hapo kuna kitu ambacho mimi nimefikiria, nimeona kwamba kuna hitajiko kubwa sana la kufanya uchunguzi hapo. Mimi natuma askari wangu sawa, waanze kufanya uchunguzi moja hadi vingine, tujaribu kupeleleza na kujua nini ambacho
Mume wangu, nimekutafuta kote, nimekukosa. Nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa yote niliyokukosea, kwa vile vyote nilivyokuwa nakufanyia. Sikujua kama mama ananiingiza kwenye janga kama hili. Dharau nilizokuwa nakuonyesha, mateso niliyokuwa nakupa, naomba unisamehe mume wangu.
Mariam, kwanza naomba hilo neno lako la kuniita mimi mumeo naomba uliache. Kwa sababu wewe hapo ulipo sio mke wangu tena. Wewe hapo ulipo una talaka. Nimetoa talaka kwenye maisha yangu kwamba nikusahau wewe. Sasa unavyoniita mimi mumeo unanichanganya cha kwanza.
Hapana.
Lakini kama kusudio ni kuomba msamaha ni sawa, lakini mimi siwezi kukubali tena kuwa na wewe katika maisha yangu. Na mimi nimetoa talaka kwa sababu wewe ndio ulikuwa unang'ang'ania hizo talaka. Wewe sio mke wangu tena. Usisahau katika maisha yako hicho kitu. Umenisababisha mpaka nimekuwa na moyo mgumu katika maisha yangu. Umenitengeneza kuwa Robert mpya. Wewe yote ndio umeyataka haya. Sasa leo hii unataka mimi nirudi na wewe. Mimi siwezi. Nimepitia kipindi kigumu sana katika maisha yangu.
Hakuna mwanamke aliyonitesa zaidi yako wewe. Kikweli nimepitia maisha magumu sana. Siwezi kabisa kuwa na wewe.
Hapana mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, nisamehe. Nisamehe sana, ndio maana nimekutafuta mpaka hapa.
Mariam, hapana. Mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Jamani, samahanini, japokuwa mapenzi hayashauriki wala hayaingiliwi, ila hapo samahani kidogo. Shemeji, kiukweli umekosea kuyafanya yale yote ambayo umeyafanya, sawa? Nawashauri tu, sio kama nawaingilia, ila shemeji umekosea kwa sababu hata mbingu au dunia yenyewe isingeweza kukusamehe. Pia bwana Robert, mimi nakushauri, huyu ni mkeo, mnaweza mkakaa chini, sawa?
Nisikilize.
Ngoja, mnaweza mkakaa chini na mkayajadili, mkayajenga. Yaani
Usiseme mke wangu. Kwanza cha kwanza naomba mkatishe hilo swala la kusema mimi huyu hapa ni mke wangu. Sawa? Huyu mimi sio mke wangu. Alafu tena katika mazungumzo yenu mnayozungumza, msizungumze kwamba nimsamehe ili turudiane. Huyu hapa juzi juzi tu ndugu yangu wewe mwenyewe shahidi, tumetoka kumzika mtu ambaye huyu ameniacha mimi kwa sababu ya huyo mtu. Alafu huyo mtu unajua kabisa kwamba ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Leo hii mimi nirudiane naye kwa kitu gani? Hivi wewe una akili sawa sawa wewe?
maana
Yaani mimi tena naona kabisa natumbukia katika shimo la moto na mimi nijipeleke humo humo. Wewe bwana nisikilize Mariam.
Hapana mume wangu.
Sawa? Naombeni mnisikilize unielewe. Sihitaji hiyo huo msamaha, sihitaji mamangu. Wewe umeondoka kwangu ukiwa salama kabisa.
simuhukumu au simuangalie kwa macho ukajua ameathirika, mnaweza mkaenda mkapata vipimo.
Mimi hapana.
Mume wangu naomba unisamehe.
Mariam hapana, mimi siwezi kukusamehe. Mimi hapana, mimi siwezi kukusamehe katika hili.
Mume wangu nisamehe, sawa yote yaliyopita. Mume wangu.
Mariam. Mimi kiukweli sikiliza, mimi siwezi kukupa msamaha Mariam. Na kwanza sasa hivi umeshanichanganya. Mimi si Oya.
Robert. Shem, naomba unisaidie.
Sasa hapo shemeji, mimi sina cha kukusaidia. Wewe cha kufanya, sawa? Muwahi. Kabla hajafika wewe muwahi, muyazungumze, huenda atakuelewa. Muwahi kabla hajafika mbali. Wakubwa hapa zimesambaa hizi, wamekoma.
Ndugu yangu Joseph. Yaani tumekaa pale kijiweni tukiwa tunajiuliza maswali mengi sana. Mimi pamoja na ndugu yangu huyu Bwana Chitoboche tunajiuliza ndugu yetu huyu tangu siku ya msiba hatumuoni kazini wala kijiweni hautokei. Tukawa ni watu wa mashaka mashaka na kujiuliza maswali ambayo hayana majibu. Sasa leo nikasema ngoja nimchukue ndugu yangu hapa mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka kwako hivi tumekuja. Tuje tuone je, unaumwa au kuna shida nyingine yoyote. Lakini tunafika hapa tunakuona upo katika hali kama hiyo. Sijui nini shida hapa.
Ni kweli ndugu zangu, mnachokiona hapa ndio hichi hichi, na kama mnakumbuka siku ya msiba mke wangu alizimia.
Nakumbuka.
Alipozimia tukaenda hospitali. Huwezi amini, tulipofika hospitali dokta alifanya uchunguzi wa vipimo, alifanya vipimo. Pia nikapenda na mimi nifanye vipimo. Huwezi amini majibu yaliyotoka yalinikuta mke wangu ni mwathirika wa HIV. Kwa hiyo nikaona vile vile na mimi rafiki yenu, na mimi pia ni mwathirika wa ukimwi. Kwa hiyo nikaona mke wangu kila ninapomwangalia yupo ndani hapo analia, basi najikuta tu bora nikae hapa nje, hata kijiweni nisije, maana jamii inayoniangalia sielewi inanichukuliaje, na hata pia nyie marafiki zangu mnanichukuliaje. Ndio maana najikuta niko nyumbani.
Bwana Joseph, kwanza tunapenda kukupa pole.
Asante.
Sisi kama ndugu zako, sisi kama Familia yako, watu wa karibu. Pia Bwana Joseph, kuwa na virusi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio ndo mwisho wa maisha, au sio ndo kufa ukafikia mpaka hatua ya kukata tamaa ya kuendelea kuishi. Kuna mambo sasa hivi yanabadilika, mambo sasa hivi utandawazi, sawa? Unaweza ukaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi na mkaendelea kujenga familia tu iliyo bora. Kikubwa cha kufanya, kuondoa mawazo, fanya vitu vyote ulivyoambiwa na madaktari, fanya mazoezi, kula mboga za majani na mambo mengine yanaendelea. Kuwa na ukimwi sio ndo kufa, ndugu yangu. Kikubwa ni kukubaliana na hiyo hali. Kwa hiyo cha kufanya we zingatia yote haya.
Chitoboche, ama hakika wewe umekuwa ni mtu wa faraja kwangu. Chitoboche, nilikuwa nikikuona we hamnazo na kukudharau. Leo ni mtu ambaye unakuja kunifariji na kunipa moyo katika maisha yangu. Na kuhakikishia Chitoboche, mimi nitafanya vyote ulivyonishauri, nitavifuata.
Sawa, mimi
Msinitenge tu ndugu zangu.
hatuwezi kukutenga ndugu yetu. Sawa, mimi kwa hilo nashukuru sana kwa sababu umeniweka kipaumbele na umekubali mawazo yangu, na mimi najiona sasa ni mtu kati ya kwenye watu. Na pia ndugu yangu, hapa nilikuwa na jambo moja tu nahitaji kukushauri. Tupo kwa ndugu yetu hapa tunashauriana mawili matatu, lakini na wewe kwako lipo. Ndugu yangu, unajua Mariam ni mwanamke wa pekee sana. Nimechunguza hilo, nimeliona. Na pia ni mwanamke ambaye anakupenda na wewe unampenda sana. Mimi nikawa naona cha kufanya, mnaweza tu mkarudiana, mkaanza maisha na upya.
Chitoboche, wewe unajua fika mimi hisia zangu zipo upande upi. Kweli Mariam nampenda sana, lakini kama unavyojua mimi nahisi kabisa Mariam atakuwa na virusi vya ukimwi. Mimi na uhakika kabisa atakuwa na virusi vya ukimwi. Naogopa hicho.
Sawa, unaweza ukaogopa hivyo afu ukaja ukajikuta unaishi nje ya malengo yako. Hebu ufuata malengo yako, fuata hisia zako zinataka nini. Najua mambo mengi sana utafanikisha. Yule ni mwanamke wa ndoto zako. Hem, jaribu kufikiria hilo.
Rafiki yangu, yani licha ya kukwambia kwamba naogopa hicho kitu, lakini bado umekuwa mtu wa kunipa moyo. Umekuwa mtu ambaye bado nahitaji mimi nijifunze zaidi kuhusu hiki kipindi ambacho nimepitia. Basi nikuahidi kitu kimoja, mimi nitafanya hivyo kama ulivyosema. Lakini yote kwa yote niseme tunashukuru kwa ushauri wako, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunakuona ni mtu ambaye yuko ni mtu mbea, lakini sasa hivi nimejifunza kitu kutoka kwako. Najua sasa hivi naweza nikaishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi na nikaishi naye vizuri. Basi nakuahidi nitafanya vile ulivyoniambia.
Sawa, na mimi mwenyewe nashukuru kwa kunipa kipaumbele. Unajua watu wengi sana wanakata tamaa kwamba anaona akipata ukimwi ndo mwisho wa maisha. Hapana, mnaweza mkaendelea tu na maisha na yakawa marefu na mazuri pia, mambo mengine yakaendelea. Inabidi unakubaliana na hali ulionayo. Bwana Joseph, fursa bado ipo.
Sawa Chitoboche.
Unaweza ukawa una maisha marefu zaidi ya hapo.
Sawa.
Toa mawazo, relax.
Sawa.
Mimi nadhani kwa hilo umenielewa.
Nimekuelewa bwana Chitoboche. Na sikujua kama utakuwa na akili kama hii.
Unajua sisi tuliosoma kidogo nini?
Ni kweli.
Mambo ya utandawazi.
Basi sawa jamani.